TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanaendelea kuboreka katika kanda ya nyanda za juu kusini, hasa kwa mkoa wa Mbeya, tumekuwa tunafanya shughuli mbalimbali kwa kushirikiana na taasisi nyingine. Kwa mfano, tunashiriki katika kikao cha wadau wa watumiaji maji katika bonde la Ziwa Rukwa, na katika kikao kile tumekuwa tunashauriana namna mbalimbali ya kuweza kutunza mazingira hasa katika mito, na hasa tumeona kwamba kuna changamoto ya uvunaji wa mchanga hasa katika mto ambao unapita Mbalizi. Na tumekubaliana kwamba tutaandaa mwongozo unaoendana na hali halisi iliyoko katika mto huo ili kuona namna bora ya kuweza kusafisha huo mto bila kuathiri mazingira. Lakini pia kwa kuwa tunajua kwamba mchanga huo unaletwa kutokana na kwamba kuna uharibifu wa mazingira unaofanyika katika maeneo ya chanzo cha mto husika, ni vizuri pia tukaendelea kuongeza nguvu kuhakikisha kwamba mazingira ya maeneo hayo basi yanakuwa salama, ili hali hiyo ya mchanga ambao unakuja kujaa kwenye mito usiendelee kuwepo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumeendelea kulifanyia kazi hasa kwa kushirikiana na wenzetu wa bonde la Ziwa Rukwa. Kwa masuala ya mifuko ya plastiki, tumeona kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya amekuwa mstari wa mbele sana, hasa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa mkoa wa Mbeya, kwa wakazi wote wa mkoa wa Mbeya kuhusiana na matumizi ya mifuko ya plastiki hasa vifungashio. Na tulifanya hivyo katika mkutano ambao tulifanya katika soko letu pale Kabwe, tukatoa elimu, lakini aliagiza kila halmashauri ihakikishe kwamba inatoa elimu na ukaguzi unafanyika katika maeneo mbalimbali. Kazi hiyo imeendelea kufanyika na taarifa mbalimbali zimeendelea kutufikia kwamba elimu inaendelea kutolewa na vifungashio vile ambavyo haviruhusiwi vimeendelea kukamatwa na kukusanywa. Lakini katika suala pia la upandaji wa miti, tumeona kwamba kwa mwezi huu toka mwezi wa pili umeanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa anatembea kila halmashauri, kila wilaya kuhakikisha kwamba anaendelea kuhamasisha upandaji wa miti. Na tumekuwa tukienda pamoja nao katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu, lakini tunashiriki pia katika upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali, hasa kwa ajili ya kutunza vyanzo vya maji. Tunajua kwamba kwa mkoa wetu wa Mbeya tuna changamoto kubwa sana katika wilaya ya Mbarali, ambapo maeneo yaliyokuwa maeneo ya hifadhi yameingiliwa na hasa maeneo ya vyanzo vya maji. Na tumeshirikiana na sekta mbalimbali kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wananchi katika maeneo hayo ili kuhakikisha kwamba mazingira ya maeneo hayo yanaendelea kuboreshwa, na kuhakikisha pia kwa mfano maeneo yale ambayo walikuwa wameanzisha mifumo ya umwagiliaji maji ambayo sio rasmi, tumeiharibu mifumo hiyo na kurekebisha mito ili maji yaweze kutiririka kuelekea katika mkondo wake. Kwani kazi ambayo imekuwa ni endelevu na tunaendelea kutoa elimu kwa jamii ili ijue kwamba kuna umuhimu sana wa kuhifadhi vyanzo vya maji. Ni kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya vizazi vijavyo pia.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.